Wanafunzi wa shule za Assalaf Islamic Seminary wamepata fursa adhimu ya kushiriki katika semina ya malezi iliyoandaliwa kwa lengo la kuwajenga kiakili, kiroho na kimaadili. Semina hiyo imeendeshwa na mlinganizi maarufu wa dini ya Kiislamu Sheikh Hassan Muhammadayn, ambaye amewasisimua wanafunzi kwa mafundisho ya kina kuhusu umuhimu wa tabia njema, uhusiano na Allah na namna ya kuishi kwa maadili mema katika maisha yao ya kila siku.
Wanasema wanazuoni, tabia njema ni mkusanyiko wa sifa, majmuatul sifat ni mkusanyiko wa sifa, wala faali alhamida, na mambo mazuri, allati yatahalla biha alinsan, ambayo anajipamba nayo mwanadamu, fi taamulihi maa alakharin, katika kuamiliana na wengine, wa maa nafsihi, na hata katika kuamiliana na nafsi yake. Tabia njema ni mkusanyiko wa sifa na matendo mazuri ambayo mtu anajipamba nayo anapoamiliana na wengine au anapoamiliana na nafsi yake. Hata nafsi yako unatakiwa uamiliane nayo kwa tabia njema. Wengine pia wanaokuzunguka unatakiwa uamiliane nao na tabia njema. Na watu wakiona mazuri kwako watasema fulani mashaallah ana tabia nzuri. Wakiona mabaya kwako watu watasema fulani naudhu billah ana tabia mbaya.
Sheikh Hassan Muhammadayn ameeleza kuwa mafanikio ya mwanafunzi hayapo kwenye elimu peke yake, bali yanatimia pale ambapo elimu hiyo inakwenda sambamba na maadili mema na uchaji Allah.
Hii elimu haina thamani kama hakuna maadili na tabia njema. Elimu haina thamani kabisa. Elimu iliyokosa tabia njema na maadili mema, elimu hiyo haina hadhi wala haina thamani. Lakini yule ambaye ni msomi na ana tabia njema, huyu ni kiu ya kila jamii. Jamii sasa hivi haihitaji wasomi kama wasomi, hao ni wengi mno, lakini pia wengi miongoni mwao wezi, wezi wa mali za umma. Nilishawahi kuambia hapa, kila mwaka ikisomwa ripoti ya CAG lazima unakuta kuna pesa haijulikani imetumikaje, na nyingine zinakuwa zimeibwa kabisa. Yaani leo wasomi wengi hata akipewa kikazi kidogo lazima aangalie namna ya kuiba. Mimi niliona siku moja bana, mtu anaficha mfuko wa cement, sikumbuki wapi, barabarani hivi, wamepewa kazi ya kutengeneza barabara, ndio ile wanamwaga mwaga cement, jamaa mfuko mmoja akautupia machakani. Ndio hivyo tulikuwa kwenye gari tunaenda, nikasema da, subhanallah, huyu ni Mtanzania anatengeneza hii lami kwa ajili ya Watanzania, anajibia mwenyewe. Sasa wasomi tu kama wasomi wapo chungu nzima, lakini tunataka wasomi wenye tabia njema, na nyinyi ni mfano wa wasomi hao insha Allahu taala.
Aidha, amesisitiza kuwa kujipamba na tabia njema ni njia ya kupata radhi za Allah na kujenga jamii yenye mshikamano, heshima na amani.
An akthari ma yudkhilu an-nas aljanna, ni kitu gani kitakachowaingiza watu peponi kwa wingi? Akataja mambo mawili. Aliulizwa alayhi salatu wassalam, ni sababu gani ambazo zitawaingiza watu wengi peponi? Akataja mambo mawili. Akaulizwa pia ni sababu gani zitakazowaingiza wengi motoni? Akataja kadhalika mambo mawili. La kwanza katika mawili yatakayoingiza watu wengi motoni, alfam, mdomo. Mdomo? Mdomo maana yake nini? Ulimi. Watu wanadanganya kupitia ulimi, wanafanya haramu kupitia ulimi, wanasengenya kupitia ulimi, viapo visivyokuwa vya sawa kupitia ulimi. Kwa hiyo cha kwanza ni ulimi. Cha pili alfarj, tupu, zinaa na mfano wake. Mawili haya ndiyo ambayo Mtume alayhi salatu wasalam kayataja kuwa ni sababu kubwa itakayowaingiza watu wengi motoni: alfamu walfarj, mdomo na tupu. Na mawili ambayo yatawaingiza wengi kwa wingi peponi, taqwallah, kumcha Allah, wa husnul khuluqi, na tabia njema. Kwa hiyo kumbe kujipamba na tabia njema ni sababu miongoni mwa sababu za kuipata pepo ya Allah azza wa jalla.
Wanafunzi walishiriki kikamilifu kwa kuuliza maswali na kutoa maoni, jambo lililoonesha kiu yao ya kutaka mabadiliko ya kweli katika maisha yao ya kila siku.
Ama kwa mimi hapa mambo ambayo nitaenda kuyarekebisha ni miongoni mwa Miongoni mwa kuwa na subra, pia kuacha kutukana. Pia nitaenda kurekebisha kwenye ifa ambayo ni kuchukia mambo mabaya.
Katika semina hii nimeondoka na faida nyingi sana aliyotupa Sheikh, Allah muhifadhi Muhammadayn. Tumepata tabia, maana tabia nzuri, namna ya kuishi na tabia nzuri. Pia Sheikh Allah muhifadhi ametupa elimu kuhusiana na juu ya namna nzima ya kupata tabia nzuri na mambo mengine kadhalika.
Yeye ni nani, yuko kidato cha ngapi katika shule hii, lakini pia kadhalika wana kwa faida ya watazamaji. Naam, wewe ni nani?
Naitwa Mariam Mohamed Kagoda, natokea Assalaf Islamic Seminary Secondary School, niko kidato cha pili.
Mashaallah, ulikuwa ni moja katika ambao wamehudhuria na kushiriki semina hii chini ya Sheikh Fadilatu Sheikh Hassan Muhammadayn. Nini ambacho umekipata katika semina hii?
Mpata njia za kuwa na tabia njema, sifa na jinsi ya kusambaza tabia njema kwa Waislamu.
Unaweza ukatajia tabia njema ni nini?
Tabia njema ni mkusanyiko wa sifa au matendo ya mtu ambaye anajipamba nayo mtu katika kuamiliana na nafsi yake.
Nini unaiambia jamii ya sasa ambayo inakutizama hivi sasa, wale ambao wameikosa semina kama hii, lakini jamii ambazo zimewazunguka, unawaambia nini?
Wabadilike, wabadilike na wamche Allah.
Semina hii imeandaliwa na shule ya Assalaf Islamic Seminary. Unawaambia nini uongozi wa shule, lakini kadhalika na wasimamizi wa shule kwa kuwaletea semina ya malezi hasa hasa katika kipindi hiki?
Tunawashukuru sana kwa kweli, kwa kuwa watu wengine pia wanaikosa. Hizi ni tumejifunza mambo mbalimbali katika semina hii. Bali
Uongozi wa shule za Assalaf Islamic Seminary umetumia nafasi hiyo kutoa shukurani za dhati kwa Sheikh Hassan Muhammadayn na kuahidi kuendeleza programu kama hizi mara kwa mara kwa wanafunzi wao.